Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Lakini kwanza kabisa kabla hatujasonga mbele na taarifa zetu, naomba niweze kupea shabiki wetu kutoka ughaibuni mwenye alitusaidia nimpee update, japo hajaweza kujitambulisha. Unajua kuna wale ambao wanaweza wakasaidia alafu hawataki kutambulika. Kutoka ughaibuni kuna shabiki wetu mwenye aliweza kutusaidia Alhamisi. Niliwaeleza kwamba nilikuwa nimefanya application hapa vijijini ya kupata stima. Niliwaeleza kwamba nilitoka Nairobi kile kipindi ambapo nilianza kukaa mgonjwa mgongo, nikaona kwamba Nairobi si nzuri kwangu, wacha nirudi mashinani penye naweza nikapata usaidizi kutoka kwa familia. Sasa nika apply stima tuache kutumia solars. Update ikakuja quotation ya 37,000. Shabiki wetu kutoka ughaibuni akatutumia pesa. Sasa hapo jana Ijumaa nilienda nikalipa, by the way. Jinsi ambavyo naona hapa, nilienda nikalipa kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika. Sasa ninasubiri au watu wa Kenya Power wakuje sasa wa drop hiyo waya ya umeme na walete token na mita number. Thank you kwa wale ambao mlitusaidia. Sasa ilikuwa ni vizuri niwape update ili yule mwenye alitusaidia na mwenye amekataa kujitambulisha hata nimrudishie asante aweze kuona jinsi ambavyo hela zake zimetumika. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na akurudishie zaidi. Pole kwa kukula dakika zenu chache. Mtazamaji wangu, sasa hivi upande wa Mount Kenya, mtu yeyote mwenye anasapoti serikali wananchi hawamtaki. In Mount Kenya kiongozi yeyote mwenye anasapoti serikali wananchi hawamtaki, na uhalifu wowote ambao unafanywa na serikali hao viongozi ambao wanasapoti serikali kutoka mlima ndio wanalaumiwa. What am I talking about? Wakazi wa Olkalou constituency hii ambayo ilimaliza uchaguzi mdogo siku ya Alhamisi na candidate wa DCP wake Rigathi Gachagua akaibuka mshindi. Wakazi hawa wa Olkalou waliweza kumzuia MCA wa Rurii Ward asipite na gari lake. Kwa nini waliweza kumzuia asipite? Huyu MCA ni supporter wa William Ruto. He supports William Ruto. But that is a political right. Hiyo haina shida na watu wa Mlima Kenya. But the problem is this now. Anasapoti serikali na hii serikali iliweza kuua kijana mmoja kipindi cha kupiga kura Olkalou upande wa Hoini Rurii. Huyu kijana aliweza kuuawa na wale majangili, majambazi, goons ambao walikuwa wamejifunga nyuso, walikuwa wanatembea na magari huku wakiwauzia wananchi uoga, haswa baada ya serikali kugundua kwamba wananchi wa Olkalou hawakukuwa wanapigia candidate wa UDM China Nyaga kura. Sasa hawa wananchi wa Rurii waliamua kumzuia huyu MCA asipite, and in fact wanasema kwa gari hawataki watu wa serikali. Kwa nini? Yeyote mwenye anasapoti serikali anasapoti mauaji ambayo yalitendeka Olkalou siku ya Alhamisi kipindi cha uchaguzi, wanasema hivyo. Kindly, kabla hatujasonga mbele, ninakuomba uweze kupata taswira ya hii kanda kwanza kabisa.
Mtu hapa wa serikali hata mmoja. Na tutikera gũkũ kĩama gĩa thirikari ona kĩmwe gũkũ tũtigakĩenda ona kĩmwe. Na nĩ mũgwĩte no nĩguo tũruga nĩ mũgwĩtĩkia ũguo nĩguo tũikaraga. Nĩ hondoro ĩcoke. Ihondoro ĩcoke. Kwĩna mtu wa serikali hata mmoja tunataka hapa. Ingĩra thĩinĩ ũcoke.
Nĩo matũrĩrĩtie.
Ingĩra thĩinĩ ũcoke. Inyuĩ nĩ mũtũrĩte.
We niĩ ndaikĩtie kinya kura, niĩ ndaturire mũtwe.
Hapana.
Aca, kũratuĩka nĩ inyuĩ mũtũrĩrĩtie, maithori maya tũraita nĩ inyuĩ. Mũndũ ũyũ atigire aiga ngari harĩa taũni.
Nĩkĩ? Ithuĩ tũtirĩ itungati. Niĩ ngũra ndĩ gĩtungati.
Niĩ itakĩũĩ ndeto ici.
Na niĩ ngũra niĩ ndĩ gĩtungati niĩ.
Mũndũ ũyũ aigire ngari harĩa na maroka maramũhũra harĩa ũguo.
Bas, irudi ndani, irudi.
Kũmũhũra makĩmũratha na maramũhũrĩra thĩ ta ngui.
Irudi, irudi.
Rĩu mũndũ wothe ũrasupport thirikari gũkũ tũtiramwenda na ũteithio ĩnĩ.
Irudi huko. Irudi. Irudi, irudi, irudi mpaka huko. Ndĩrakĩra haha. Nĩ mũgwĩtĩkia gũkũ nĩ gwa itungati. Na tũraugire okorwo nĩ gũkua, tukue ithuothe rĩu.
Ĩĩ.
Kama nĩ gũkufa tukufe sisi wote sasa. Mũndũ wa thirikari no mũtũ tũtikenda gũkũ ona ũmwe. Ona ũmwe.
We muthee, muthee,
Tũtikenda mũndũ wa
Atĩrĩrĩ,
garũra
thirikari gũkũ ona ũmwe.
ithuĩ tũtirakũhutia na tũtirahutia ngari yaku, no kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka, ũteithio wa mũndũ wa thirikari tũtirenda.
ngari okorwo nĩ ũkwenda. Garũra,
Tũtirenda moke morage ũngĩ.
haica ngari ũgarũrũke please.
Tũtimũĩ rĩu. Thaa ici tũtimũĩ rĩu.
Thaa ici.
Tũkĩũragwo rĩ, no tũkĩũragwo.
Ĩĩ, tiga we.
Tũkĩũragwo rĩ, tũkĩũragwo mũtirarĩ o kuo. Tũkĩũragwo.
Tiga kwaria we.
Tũgĩkua rĩ, ithuĩ mũtirarĩ kuo tũgĩkua. Ona cukari ũcio wake tũtirenda.
Tũtiramũhutia. Tũtiramũhutia, tũtirahutia ngari, no tũtirenda ũteithio wa
Ona ithuĩ rĩ,
Nĩguo kwaria rĩu twacemania na mwanũ, thikĩrĩria kuma na mwanũ.
oragani.
Niĩ nĩ niĩ kinya ndaruta ngari ya maguta haha nĩguo maitũ.
Nĩgetha ũtwendie.
Nĩguo
No waruta ngari ĩgĩre mwĩrĩ.
Nĩgetha
Amba ũtige.
mũtwendia.
Waruta ngari ĩgĩre mwĩrĩ.
Watũregeria kĩa?
ĩgĩre mwĩrĩ ĩraregete gũtware muoyo nĩkĩ?
Muotoke hii ngari nĩ yume haha.
Ĩĩ.
Garũrũka.
Nĩgarũrũke.
Garũra.
Nĩ thiĩ.
Garũra ngari nĩ thiĩ.
Athuĩ tũtũra mathirĩ maingĩ mũno ona ithuĩ. Tũtirenda andũ a thirikari gũkũ ona ũmwe.
Tũtirenda mũndũ ona ũmwe na tũtirenda ũteithio wa thirikari.
Wahuni ambao walifanya mauaji, mtazamaji wangu, upande huu wa Olkalou kipindi cha kupiga kura, walikuwa kwenye magari ambayo kulingana na NTV uchunguzi wao wanasema kwamba yanamilikiwa, mojawapo ya gari linamilikiwa na mbunge wa Kiambaa, gari lingine linamilikiwa na kampuni kutoka Mombasa. Ni jambo la kushangaza. Kwanza kabisa, angalia jinsi ambavyo hawa wahuni walikuwa wanafanya mashambulizi wakiwa wamejifunika nyuso.
Icio.
Kirai na mũtikarie.
Ũhoro nĩ wathira ũyũ.
Ngai.
Ũyũ ũhoro wathira.
Twahũrwo.
Mũkire ki.
Twahũrwo.
Mũkire ki.
Ũyũ wathira. Ũyũ wathira.
Twahũrwo.
Mũkire ki.
Wakamau.
Ah, kĩu nĩ gĩathiĩ.
Mũtithiĩ.
Kirai.
Tũtithiĩ.
Twerwo nĩ gũka iroko nĩ gĩathiĩ.
Nĩ tũtithiĩ.
Ũcio akĩgũtha.
Tũtithiĩ Ngai. Nĩ matũringa.
Kirai tiga.
Kira wa Kamau kira. Ah.
Mararingĩra kũ? Kira we.
Ndũgathiĩ. Ũcio mũndũ wa media akĩhũrwo. Ndũrona ũrĩa ahũrĩtwo? Ũcio, ndũrona? Ndũrona ũrĩa ahũrĩtwo mbara?
Tũtithiĩ.
Kirai aca tigai kumĩra.
Umĩra.
We ndũkahingũre ngari.
Inyuĩ ũrĩa mũraria.
Ene aya angĩ.
Ah, ndũcoke na mũciĩ, tathi mũciĩ.
Ngai ma Ngai nĩ kĩaiywo ma. Cheki venye zinaingia.
Nĩ gĩathiĩ.
Ngai ma kira kira kirai
We kũ?
Ndakũra nĩ gĩathiĩ.
kira.
You believe me or not? Na goons iria mũkwĩra.
Ũraingĩra nginya ngari ndũinũke.
Kira.
Rĩu nĩ waya.
Ndũinũke.
Enema.
Ndũingĩra harĩa.
Nĩ waya arĩa mũkwĩragwo rĩu.
Ĩni. Nĩ nene mũno, nĩ nene mũno. Ndũmenye harĩa ũgũthiĩ.
Kira.
Ngai wa Kamau tũtingĩre handũ.
Mũthũi, ingĩra Kamau ingĩrĩra ũguo, umĩra
Ndume, ndume,
Aya.
ũguo ihenya. Ĩyo yakwa jamaa.
ndume.
Tiga kũthiĩ.
Ĩhĩ.
Rũgama hau tiga gũthiĩ.
Ũrathiĩ nĩ tũkũgũthwo.
Ũrathiĩ kũ?
Aca, Ngai nĩ tũthiĩ.
Aca.
Inĩ ũyũ ũngĩcucũra mũrango ũcio nĩ ũkwĩmenya.
Nĩ ũyũ.
Nĩkĩ?
Nĩ tũthiĩ.
Wĩ ngari thĩinĩ ũragũthwo inĩ mahiga nĩ manjia gũikio.
Nĩ tũthiĩ.
Kira, kirai.
Nĩkĩ mũhorere?
Ona, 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 ona.
Nĩ gwathera.
Nĩ tũthiĩ.
Nyamaza, nyamazeni.
Nĩwona nĩ gwathera?
Nĩ ciaiywo.
Nĩwona nĩ gwathera? Nĩ gĩathiĩ.
Nĩkĩiywo.
Nĩ gĩathiĩ.
Acio andũ. Acio andũ.
Ndĩramwĩrire atĩa?
Mwana wakwa nĩ endia Ngai.
Ine, twaingatwo ithuothe.
Ithuothe. Ngai.
Nĩ ciaiywo.
Arabu ndĩramũheire ũhoro.
Nĩ tũthiĩi.
Ngai. Tũtithiĩ, tũtithiĩi.
Icio ngũnci iria mũkwĩragwo.
Ngai mahiga. Ngai nĩ tũthiĩi.
Ah, nĩkĩ wa Kamau?
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia mtazamaji wangu. Kitu ambacho ninakuomba ni support yako. Subscribe, like video, hiyo ndiyo njia moja pekee ya kuweza kunipea sapoti. Ukifanya hivyo, bila shaka unajenga hichi kituo. Sasa kuna kitu ambacho naomba uweze kukielewa hapa. Usininukuu vibaya na usichukie watu wa Olkalou eti kwamba wameanza kufukuza viongozi na wananchi ambao wako na msimamo tofauti wa kisiasa. Hapana, wananchi hawa wa Olkalou, they know what is democracy. But kitu ambacho kimewauma zaidi Ni huyu kiongozi wa Rurii MCA, Rurii Ward MCA mwenye naunga serikali mkono, serikali ambayo ilileta wahuni upande wa Olkalou wakafanya mashambulizi kipindi cha uchaguzi, wakaua vijana wawili. Imagine two of them, mmoja ni mwendesha bodaboda, mwingine ni mwendesha truck. Wote walikuwa wameenda ku exercise their political right, kupiga kura, lakini wakaaga dunia. Lakini hapa kwenye hii kanda concept yake wanamuuliza mbona anaunga serikali mkono ambayo iliweza kumuua kijana mmoja. Kwa hivyo si eti kwamba wameweza kumzuia kwa sababu anaunga William Ruto, ni kwa sababu anaunga mkono serikali ya mauaji. Kulingana na wananchi, wanasema kwamba since this act happened on Thursday, huyu MCA hajaweza kuchukua hata dakika 2 akondem na kulaani kitendo mahala ambapo serikali iliweza kuwaua hao vijana kwa sababu walikuwa na utofauti wa kisiasa na ule msimamo ambao serikali ilikuwa inataka. That is what is hurting them. Yani amekimya mwanawadi wake, ukipenda mwananchi kutoka kwa wadi yake aliuawa kwa sababu za siasa, na huyu MCA si eti kwamba ajui, anajua, amekataa kukondem, amekataa kulaani hicho kitendo. It will reach a time Kenyans are going to chase leaders because they support the government. Because hii serikali, mlimsikia Bwana Murkomen baada ya uchaguzi ule wa Emura, yani uchaguzi ule wa Olkalou Thursday jioni, Murkomen alisema kwamba uchaguzi ule wa Olkalou ulikuwa wa amani.
Na yale ilifanyika jana huko Olkalou, mliona uchaguzi ulifanyika kwa njia ya amani na watu walienda kupiga kura kwa njia ya amani na wakachagua kiongozi ambao walipenda kwa njia ya amani. Hiyo ndiyo kazi yetu katika idara ya usalama. Ingawa kulikuwa na malalamishi kidogo hapa na pale, lakini mbali na kwa yote, hata wale walikuwa na tashwishi, walikuwa wamelete mambo chafu kusema kuhusu idara ya polisi na idara ya usalama na kusema mambo mabaya kuhusu IEBC. Jana jioni na leo nimeona wanafurahi sana, lakini wakifurahi wanasahau kutuambia asante, kwa sababu tuliweka mikakati ya amani kuhakikisha kila mmoja ako na haki ya kupiga kura yake.
Lakini wewe umeona hao wananchi wanasema kwamba hawataki mtu mwenye na support serikali kwa sababu serikali iliweza kuua kijana mmoja. Lakini huyu MCA hajaweza kukondem, hajaweza kulaani hicho kitendo. Uchaguzi upi ambao Bwana Murkomen alikuwa anasema eti kwamba ulikuwa wa haki, kipindi ambapo kuna vijana ambao waliweza kuuawa? Ama jina peaceful limekosa maana? Itafika kiwango au kipindi ambapo viongozi wa serikali hawatapewa nafasi waweze kuzungumza, kwa sababu kipindi ambapo unasapoti serikali unasapoti utekaji nyara, kipindi ambapo unasapoti serikali unasapoti gunism, kipindi ambapo unasapoti serikali ambayo iko mamlakani unasapoti corruption, kipindi ambapo unasapoti serikali ambayo iko madarakani unasapoti overspending, unasapoti high taxation.
Kipindi ambapo unasapoti serikali, unasapoti kitu ambacho kinaitwa mauaji. Unasapoti arrogance kutoka kwa hii serikali. And that is the reason as to why hawa wananchi wa Huhoini Rurii hawakupea huyu MCA nafasi aweze kupita. In fact, ilibidi arudi. Alirudi. Power belongs to the people. I'm not advocating for this, but kipindi ambapo hata huyu MCA anajua vizuri kabisa huyu mjamaa aliuawa na wahuni wa serikali, yaani kuchukua simu yake hivi ya type message aweke mitandaoni aseme kwamba mimi kama MCA wa Rurii, mwananchi wangu wa Uhoini aliweza kuuawa. Hichi kitendo sijaweza kuridhishwa nacho, nimekilaani na ninahitaji uchunguzi wa haraka, kwa sababu anasapoti William Ruto na tutamu yake amenyamaza. Kwani tumefika hapa? Unaona mwananchi ameuawa na serikali, eti kwa sababu unasapoti serikali you cannot condemn that act. Keep up. Keep up the good work. The Rurii Uhoini residents. Kazi kubwa ambayo mliweza kufanya kuzuia huyo MCA asipite, ndiye ajue kwamba serikali ambayo anaunga mkono iliweza kufanya mauaji. May God bless you. Nimekueleza kwamba itafika mahala ambapo hata mbunge ataenda kufukuzwa. Kwa nini? Eti kwa sababu anaunga mkono serikali ambayo inapeana majambazi yaendelee kuoperate Kenya. Hao wauni ambao unaona wanatembea tembea hapa, goons ambao wanabeba jembe stick, wanabeba bunduki, it will reach a time hao wauni watachoma nchi. Angalia nchi kama vile Sudani hapa, wale ambao wanapiga serikali vita sasa hivi ya Sudan, RSF, hawa marafiki wa William Ruto kutoka Sudan walianza hivi, wamechoma nchi, wameua wananchi. Are we heading there? Goonism must be condemned. May God bless you.